Anita, ni saa ngapi unarudi nyumbani na umefura kama maandazi ya kutus? Ni nini? Anita, unasikia? Uko na masikio? Ni nini umerudisha nyumbani saa hii? Eh? Shida ni nini?
Uncle, nikwambie.
Mm.
Unaona kulingana na hiyo knowledge kidogo niko nayo,
Mhm.
nimejua mtu unahitaji vitu nne basic: food, clothes, shelter na kupendwa. Hizo zingine zote si important, hadi masomo.
Najua sikuelewi.
Masomo.
Najua sikuelewi Anita mpaka saa hii.
Hebu kwanza uncle, hebu angalia hapa. The Ten Commandments. You shall have no other gods but me, no worship idols, no my name in vain, Sabbath day and keep it holy, Father your respect your father and mother. You shall not murder, adultery, steal, false witness, sijui neighbor, alafu covet your neighbor. Uncle, kuna mahali hapo umeona you thou shall not refuse to go to school? Uncle, mi naona masomo, unaona uncle, masomo ya shuleni si important sana.
Anita, unajua mimi sikuelewi mpaka saa hii.
Uncle, acha hata nikae chini nikuelezee vizuri. Uncle, imagine ati tulipo exam sasa, teacher akasema kwa sababu tumekaa nyumbani sana tutatestiwa kutoka baby class. Imagine,
Mm.
hebu sikia hadi wewe uncle. A for apple. Hii ni number one. A for apple. B for boy. C for cow. D for dog. E for elephant. Uncle, unasikia?
Nasikia.
F for flower. G for nikaandika S, afu teacher akaniwrongia G for ni G for dash.
Ati ukaandika nini? Mhm.
Afu mimi nikaandika G for hapo kwa dash nikaeka S. Teacher akaniwrongia, imagine ameniwekea wrong kubwa hii hapa. Imagine hiyo ni number one. Number two. We sleep in the dash. Afu kitchen, bedroom, table room. Mimi nikaandika table room.
Kwani tunalala table room? What's wrong with you, Anita? Nini niko na shida na wewe? Do you sleep in the table room?
Uncle, kwani mimi nalalanga wapi? Si mtu anaandikanga ukweli? Kwa nini wanataka tudanganye? Uncle, sikia wewe, we sleep in the, mtu anaandika kwenye analalanga. Nikaandika table room na akaniwrongia. Number three, who is the head of the family? Uncle, unasikia?
Mm. See, obviously that is the father. The father is the end of the family.
Uongo uncle. Mi acha sikia jibu yangu. Mi nikaandika it depends. Kwani unafikiriaje kama teacher? Si usikize yangu. Nikaandika it depends. Imagine uncle, huyu mwalimu akaniwrongia bado.
Sasa unaandika it depends. Hiyo inategemea nini? Why do you write like that?
Uncle, unakumbuka ule kijana wa klasi yetu? Alituambia yeye ni wa single mother. Afu mamake alimwambia baba yake alikanyangwa na lori.
Mm.
Sasa huyo mtoto head of the family ni nani? Uncle, achana na hiyo. Unaona ule neighbor wetu ana pale chini kona?
Mm.
Huyo, yule mama mwenye anachapanga baba yao. Hmm?
Mm.
Sasa hapo huyo baba ndiye the head of the family. Uncle, mi ndio niko right, it depends kwa sababu kama sasa hapo huwezi sema huyo baba ndio head of the family. Ama unaona kama ndio yeye ndiye head.
Okay, it depends. Wewe endelea. Mm.
Number 4.
Mm.
Andika insha fupi isiyopungua maneno 100 juu ya mbwa wetu.
Mhm.
Kanyako. Imagine.
Mm.
Mimi nikaandika ukweli, nikawaambia kwetu hakuna mbwa. Uncle, kwani ningeandika mambo ya mbwa yenye sijui? Kwetu hakuna mbwa, sasa ningeandika nini uncle? Ungekuwa mimi ungeandika nini? Imagine, akaniwrongia wrong kubwa kabisa, akaniandikia simi. Imagine uncle. Achana na number 5. Ilikuwa complete the below composition on the separate sheet provided. Uncle, unasikiza?
Nasikia.
Alafu hapo hii imeanzishwa, wewe uendelee mpaka umalize.
Mhm.
Sasa I was woken up by cries in the village. Everything was helter skelter. Alafu dot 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 ala dukuduku hivyo uendelee. Sasa hii nikaandika I was the first to be shot and I died.
Si ungepeana story, unge create story.
Akaniandikia niende punishment. Sasa kama nilikufa anko, nilishutiwa nikakufa, ningeandika niliona nini? Si nilishutiwa nikakufa, sasa sikuona kitu. Aki anko, hadi wewe kama ungekuwa mimi ungefanyaje? Kama umekufa ulikuwa wapi? Si ukikufa umekufa. Au kuona kitu, angenipea marks kwa sababu mimi nilikufa, sasa sikuwa hapo.
Okay, sawa.
Number 6. Find the circumference of the circle. Imagine anko, wameniwekea 0 over 10 na kaandika very poor, very poor. Kubwa ona, ona 0 over 10.
0 over 10.
Na najua amenikosesha. Unaona huyu teacher, nilienda nikamwambia amenikosesha, akaniambia ati I am very rude, sijui nini. Lakini anko, kuongea ukweli si hiyo ni ukweli? Si unaona mimi naandika ukweli?
Hebu endelea, endelea. Endelea nisikie maswali basi. Ati circumference ikafanya nini ama ni
Circumference of the circle. Sasa unaona hii circle venye imechorwa, afu iko na kadash mpaka hapa katikati. Sasa unaona anko, kwa ile box yako, niliona kwa ile faili yako, niliona hii swali kabisa, alafu ulikuwa umepata. Alafu unaona hapa kwa swali wameandika find, find, nitafute, yani nitafute, ni find. Nikaona juu ulikuwa usha find, umefind ya kila mtu, hadi mimi ulinifindia. Sasa nikaona hakuna haja ni find tena. Nikaona sasa kwani wanataka nifanye mara mbili anko? Nena anko, juu wewe ulikuwa umesha find, ni hivyo. Kama mtu amepata amepata, hakuna kushinda akitusumbua.
Anita, unafikiri mkiuliza swali ni kumaanisha mwalimu hajui jibu ama ni kama Ministry ya Education haijui jibu ya hilo swali? Sasa ndio unaulizwa wewe ndio unajua. Kama sisi tulipata answer, wewe hufai kufanya.
Si amesema to find. Kama ishafindiwa tuna find nini na ishajulikana anko? Hadi wewe kwani unaona aje?
Okay.
Si unaona find, utafute. Kama ishapatwa kutafutwi.
Okay, endelea.
Number 7. David used dash to kill Goliath. Hebu jibu hiyo anko.
Anita. Si David used a stone to kill Goliath. Alitumia ile inaitwa nini? Catapult. Akampima ikagonga hapa, alafu Goliath akakufa.
Yeah?
David used a stone to kill Goliath.
Uongo anko. Sasa wewe mpaka hadi wewe unafikiria kama huyo mwalimu wetu. Sasa wewe anko, imagine David hakutumia stone.
Alitumia nini?
Alitumia, sikiza anko, kwanza acha nikuelezee. Unaona David venye alimgonga nako kakitu akaanguka chini. Alichukua sword akaenda akakata kichwa. Sasa unaona wewe unafikiria kama huyo mwalimu, hakuna difference.
So,
Hakuna difference anko. Sasa ona ameniwekea 0 over 10.
sasa wewe uliandika nini? Wewe uliandika nini?
Sword. Sasa iko hivi anko, teachers will stop reading us baby. Wanatusoma wana, they will stop seeing. Kwanza mimi personally, they will stop seeing for me anko. Imagine they will stop seeing for me.
Sasa hiyo ni kusema nini?
Wananionea mimi. Imagine anko.
Sasa kuonea mtu ndio sing for you. Anita, sing, kuonea mtu ni sing for you. No wonder.
Imagine anko, we uoni. Ona nawezaje ikiwa 0 over 10. Ona 0 over 10. No wonder anko nakuambianga. Unaona walimu ni wale wale tu wenye tulikuwa na wao kwa supu, kwa kuchoma mahindi, mpaka hadi labda akili za kuja. Ona 0 over 10. Aki hadi anko mimi naona kama hata labda hao walimu waliaffectiwa kutuliko na corona.